Mzigo unaanza, tunamuona huyu chizi ameshikilia mdoli fulani hivi, na kwa madai yake ni mtoto wake wa kumzaa kabisa yani. Basi siku ya leo anamwambia mtoto wake kwamba amemletea gari ambalo litawapeleka mpaka Marekani. Kwa jinsi watu wanavyomtazama wanahisi kwamba ni chizi tu wa kawaida, lakini ukweli ni kwamba kuna sababu chungu sana inayomfanya kuwa katika hali kama hii. Akiwa anaendelea kucheza na matoi yake, mara ghafla toi la gari yake likaingia moja kwa moja chini ya gari fulani hivi. Mara ghafla kutoka kwenye gari anashuka huyu binti, jina lake anaitwa Nicole, na moja kwa moja anamsogelea chizi yule, kisha anachungulia gari ambalo inasemekana amelikanyaga. Mara ghafla chizi yule anabadilisha mchezo, anaanza kumwimbia pale, huku taratibu anamsogelea na moja kwa moja anapiga kelele zinakuwa ni nyingi sana. Binti akaona we mambo sio mengi, akarudi kwenye gari akatoa kiasi fulani hivi cha pesa na kisha akamkabidhi mama yule ambaye alikuwa ni chizi. Basi huyu mama akawa anazihesabu pesa zile kuhakikisha kwamba zimetimia au vipi, na kisha akamrudishia kiasi fulani cha pesa, akabakia na kidogo tu. Wewe unafanya nini na huyu chizi? Ana alimuuliza rafiki yake. Huyu mama akakasirika sana baada ya kuitwa kichaa, na moja kwa moja basi akaanza kumfukuza Ana pale, huku akiwa amekasirika sana. Nicole na Ana wakaingia chap kwenye gari, kisha wakaondoka katika eneo la tukio. Baada ya gari yao kutoka pale, mama akaliona toi lake, akaliokota na amani ikarejea mahali pake. Wanapofika nyumbani, Ana anamwambia Nicole kwamba ni bora tu ameingia ndani, anachukia kuwa nje kwa sababu hapendi kuona vichaa. Mtazamo wa Nicole uko tofauti kabisa na rafiki yake. Yeye anaamini kwamba machizi hawakutamani kuwa vile kabisa, ni kitu ambacho kinaweza kumkuta mtu yoyote yule. Ana akabadilika akisema Mungu aepushie mbali, kisha anasema nakataa isitokee kwako na pia nakataa isitokee kwangu pia. Yeye anachokiamini hata iweje, wao hawawezi kuwa machizi hata kidogo. Nicole hamuungi mkono, anamwambia kwamba kitu bora zaidi ni kuwa mkarimu tu. Huku mtaani huyu mama kama kawaida yake, kila anapokwenda bado yuko na mtoto wake, licha ya kwamba watu wanaona ni toi tu, iwe jua iwe mvua, huyu mama yuko mtaani ni miaka mingi sana. Ni siku nyingine tena, huyu mama akiwa amekaa hapa, ghafla gari ikasimama mbele yake. Akashuka Nicole akiwa na kifurushi fulani hivi na kisha akampatia. Binti alionyesha kumjali sana huyu mama licha ya kuwa hamjui kabisa yani, na ndio kwanza mara ya kwanza kabisa anamuona. Wakati anafanya tendo lile, mara ghafla rafiki yake akawa amemuona, hivyo akamtaka asogee mbali na huyu chizi. Lakini bado Nicole anazidi kumfokea rafiki yake akimwambia kwamba hayuko sahihi. Ana anamuuliza shida yako ni nini? Unawezaje kuwa na urafiki na machizi kwani? Nicole anamjibu alikuwa amejisikia tu kumsaidia, maana ni binadamu tu kama binadamu mwingine, hakuna shida kwenye kumsaidia mtu kama yule. Sasa huku mama akakutana na juisi, akataka kuifungua lakini ikawa ni shida sana. Basi akawa anamuita Nicole aje kumfungulia juisi ile, japo Ana alikuwa akimfokea akimtaka anyamaze kimya. Binti alikuwa na roho mbaya sana, tena ambayo imepitiliza kabisa. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba Nicole hakuwa kama yeye. Kama angekuwa anafanana tabia, basi wasingesita kumpiga chizi huyu ambaye mara zote huwa anakaa hapa nje ya nyumba yao. Ni siku nyingine tena tunamwona Nicole akiwa anafanya mazoezi. Mara ghafla mshikaji mmoja anampita yuko busy kinoma, naye alikuwa anafanya mazoezi kama yeye. Binti akageuka akimtazama sana, maana amemkatia kinoma. Anachokijua ni kwamba yeye ni mpangaji mwenzake, hivyo hakupaswa kabisa kumpita kama vile, angempa hata salamu kidogo tu. Binti akajikuta anajisikia vibaya sana, inaonekana anampenda eh? Okay, sawa. Baada ya kufika nyumbani, anazungumza na rafiki yake Mbeniana, anamuelezea namna ambavyo jirani yake amekuwa akimpuuzia sana, ni kama muoni vile, hawezi hata kumpatia salamu. Rafiki yake anamjibu kwamba yule mshikaji ana kiburi sana. Kwa kile alichokisema Ana, basi Nicole anamuunga mkono kabisa. Haya bana, turudi huku upande wa pili, tunamuona huyu mama akiwa na hali mbaya sana. Kwa jinsi anavyoonekana, homa itakuwa imemshika pabaya, ukizingatia maisha yake yote huwa anaishi nje. Baada ya kumjua huyu mama, kabla hajakwenda kwenye harakati zake, Nicole huwa anasimama kwanza ili aweze tu kumsalimia, licha ya kwamba ni kichaa na watu wengine wanamdharau. Anapokuja kumtazama, anagundua kwamba hali yake ni mbaya sana, anajikuta akiumia sana moyoni mwake. Basi moja kwa moja anamchukua na kumpeleka hospitalini, kitendo ambacho Ana asingeweza kukifanya kabisa. Baada ya kumfikisha kituo cha afya na kurudi nyumbani, anampigia simu rafiki yake na kumwelezea kila kitu kwamba siku ile alimkuta yule chizi akiwa anaumwa sana, na hivyo aliamua tu kumsaidia. Amempeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini kwa upande wa Ana hajafurahia kabisa kusikia kile ambacho rafiki yake anamwambia, licha ya Nicole kumwelezea kwamba bibi alikuwa anaumwa sana, alikuwa na hali mbaya kinoma. Ana macho yanamtoka sana. Kisha moja kwa moja anazungumza kitu ambacho si cha kiungwana hata kidogo. Umemchukua mwanamke yule chizi kumpeleka hospitali kupitia gari lako, ina maana kwamba kama ingekuwa ni yeye basi angemwacha afie pale. Jioni baada ya kazi wakakutana kwa ajili ya mazungumzo. Bado Ana anaonekana kuwa na mtazamo tofauti kabisa na Nicole, maana chizi yule mara zote huwa anakaa nje ya nyumba yake pale, lakini hajawahi kumjua hata kidogo. Anamshangaa rafiki yake sana kwa kuwa kati ya maelfu ya watu yeye pekee yake ndiye alimuona. Nicole anamwambia rafiki yake kwamba anamshukuru sana Mungu kwa sababu hakumshirikisha wakati anataka kumsaidia, maana angeweza kumzuia kabisa. Ni siku nyingine tena, kumekucha asubuhi na mapema, binti anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Moja kwa moja anazama kwenye usafiri wake, anajaribu kuliwasha gari lake lakini haliwaki, hivyo anaamua kutoka nje.
Na kisha moja kwa moja anampigia simu fundi wake kwa ajili ya kumsaidia kutengeneza gari. Inaonekana kushindikana na hivyo anaamua kuondoka zake. Kabla hajafika kazini, anafika moja kwa moja hospitalini. Anapopata nafasi ya kukutana na daktari, anagundua kwamba ni mtu anayemjua, ni yule yule jirani yake ambaye amekuwa akimpuzia mara zote. Binti akajichekelesha sana, lakini mwamba akamtaka akae chini kwa ajili ya kuendelea na kile kilichomleta, na binti akakaa, kisha akampatia faili la mgonjwa wake, lakini daktari anagundua kwamba hakuna jina katika faili. Nicole anamjibu kwamba hajui jina lake kabisa. Inakujaje hujui jina lake? Binti anavuta pumzi kidogo, kisha anamwambia alimkuta anaumwa sana mbele ya nyumba ya rafiki yake, hivyo aliamua tu kumchukua na kumleta hapo hospitali. Dokta akamjibu vizuri sana. Dokta anamuelezea hali nzima ya mgonjwa, akimwambia kwamba licha ya hali mbaya aliyokuwa nayo, kuna sababu kuu ambayo ilimletea uchizi. Ni kitu kama vile watu wa karibu ama mtu wa karibu sana alimpenda aliweza kumuumiza. Dokta alimjibu na kumuelezea vizuri kwa sababu yeye ni daktari wa vichaa, hivyo anaelewa kila kitu. Lakini anamwahidi kwamba kupitia matibabu hayo ambayo atampatia, basi siku chache baadaye anaweza kupona kabisa, hivyo asubirie tu. Sasa binti alikaa sana hapa, muda wa kuondoka akawa hana gari. Ikumbuke kwamba gari yake ilipata hitilafu. Ulikuwa ni muda wa daktari kutoka, aliona hali yake, hivyo akamtaka aweze kumpakiza kwenye gari yake. Binti hakusita hata kidogo, hivyo moja kwa moja akazama ndani ya ndinga na kisha akasepa zao. Siku inayofuata asubuhi na mapema ilikuwa ni hivi, daktari alimletea Nicole fundi wake wa gari, kisha akataka kuondoka, lakini binti akamzuia akimuuliza kama anaweza kupata kikombe cha kahawa. Mama anapoitazama saa yake anagundua kwamba muda umekwenda sana. Binti anamwambia ni kwa mara ya kwanza anamuofa kitu, kwa hiyo amkubalie tu, maana ameshamfanyia mengi makubwa. Mwamba akakaza tena kidogo, akamwambia wala asihofu, siku ya kesho watapata kahawa kwa pamoja. Kisha kwa pamoja wanaagana pale na mwamba anaamua kuondoka zake. Ni siku nyingine tena, ulikuwa ni muda wa kupata kahawa. Binti ameketi mezani na mshikaji, na kisha jamaa anamuuliza swali gumu sana, kama ikitokea yule chizi akajisikia vizuri atakwenda wapi? Moja kwa moja binti akamjibu kwamba kiukweli hajui kabisa, lakini pia akamjibu kwamba pengine atakuja kuishi hapa. Akaahidi kwamba atakuwa naye mpaka atakapogundua kwamba ndugu zake ni wapi. Daktari akafurahi sana kusikia hivyo, maana ni wanawake wachache wenye moyo mzuri kama wa kwake. Pia daktari akatoa wazo kwamba inabidi aletwe sasa hivi hapa, itakuwa ni karibu mno na mara kwa mara atakuja kuijua hali yake. Binti akajikuta anapata faraja sana, maana pia alitamani ingekuwa hivyo. Akamshukuru sana daktari maana amemfanyia ukarimu hapo. Wakaanza sasa kupiga stori zao binafsi, kila mmoja akawa anamchekea mwenzie pale. Kama ukiwatazama vizuri utahisi kabisa kuna kitu ambacho kinajijenga kati yao. Baada ya muda hivi, Nicole anakaa na rafiki yake hapa, anamuelezea kwamba yule mama kichaa atakuja kuishi katika hii nyumba, atakuwa akipatiwa matibabu hapa nyumbani kwake. Ana akabaki anamkodolea tu macho, hakuamini kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka katika midomo ya Nicole. Nicole anakazia akisema anataka kumsaidia kuweza kuipata familia yake. Bado Ana hamuelewi, anabaki kumtazama kwa kumshangaa sana. Nishampoteza rafiki yangu sasa. Eyo. Ana anamwambia Nicole kwamba shetani anafanya kazi, yani yuko kazini kabisa, sio kwa kile ambacho anakifikiria kukifanya. Kisha anasema yuko tayari kumpeleka hata kwa Mwamposa au kwa mganga yoyote yule, yuko tayari kumpeleka ili aweze kupona ugonjwa wake unaomsumbua kichwani. Anamshangaa sana rafiki yake, huku Nicole akimwambia kwamba anajihisi kabisa kumsaidia huyu mwanamke, kuna kitu ambacho kinamuunganisha tu na huyu mwanamke. Kisha Ana akamwambia Nicole kwamba kama atamleta huyu chizi katika hii nyumba, basi yeye hatakuja tena katika nyumba yake, hatakuja kumsalimia hata kidogo, labda Nicole awe anamtembelea mwenyewe. Nicole akamjibu ni sawa kabisa, atakuwa anamfuata mwenyewe. Ana akamshangaa na kumuuliza, hebu ngoja, ni bora uwe na mwanamke kichaa kwenye nyumba yako kuliko mimi? Nicole anamjibu kwamba atakuwa anakuja kumtembelea. Binti akasema hilo sio tatizo, tatizo ni kwamba unatakiwa kuchagua mimi kuwepo hapa. Mimi sijasema ukubali kile ambacho nimekisema bwana. Nicole akajikuta anachoka sana, maana ni rafiki wa tofauti kinoma. Haukupita hata muda mrefu, jioni yake tu Nicole akamfuata mama yule na kumleta mpaka nyumbani kwake. Japokuwa yeye ni chizi, mama akajikuta anashangaa sana, maana hii nyumba ni ya kifahari kinoma. Kwa ukarimu sana, Nicole akamkaribisha huku akimuuliza anatumia kinywaji gani. Hata asingemjibu, bado angemletea kinywaji tu. Binti akampatia kinywaji, mama akataka kunywa, lakini akakumbuka kwamba ana mtoto pia, hivyo akawa anampatia pale. Inaonekana kwamba angekuwa na mtoto angekuwa anamjali sana. Nicole akajikuta anamuonea huruma sana huyu mama. Si unaona sasa, sio chizi kiasi hicho, maana anakumbuka mpaka kunywa dawa, maana hakuna chizi ambaye anaweza kukumbuka dawa kirahisi hivi. Kisha baada ya hapo anabaki akicheza na mtoto wake, yaani anampenda sana yani, japokuwa ni mdoli tu. Na pia mara kwa mara daktari akawa anafika nyumbani kwa ajili ya kutazama hali yake, na baada ya kumtazama mgonjwa moja kwa moja anazungumza na Nicole akimuelezea hali yake kwa sasa. Lakini punde tu anapotaka kuondoka, binti anamwambia asiondoke kwanza, ameandaa chakula cha jioni kwa ajili yake. Mama anabaki kadua, maana hawezi kumkatalia kila siku. Basi akaketi mezani kula pamoja na Nicole, lakini anapomtazama anagundua kwamba kuna kitu kikubwa sana kipo ndani ya Nicole. Ni mwanamke mzuri tena mtiifu, anaojali watu, isitoshe na huruma kubwa sana. Na ukiachana na hivyo, sio mvivu, anajituma usiku na mchana. Basi dokta akawa amempenda pale, akisema kwamba kama atakuwa na mwanaume basi itabidi tu amwibe. Akamwomba samani mwanaume ambaye atakuwa na mmiliki kwa sasa, maana atafanya wizi ambao haujawahi kufanyika.
Sasa hii siku walikaa sana humu ndani, walipokuja kutoka nje ilikuwa ni usiku sana, muda umekwenda vya kutosha. Kabla hajaenda, mwamba akawa anamsifia bidada akisema kwamba boyfriend wake atakuwa anajivunia sana kuwa naye kwa sababu ni mzuri sana tena na mvuto wa kutosha yani. Nicole akajikuta anatabasamu sana, maana alikuwa anatamani sana kuambiwa hivi. Kwa hivyo kwa kumdadisi sana, dokta akauliza kama atakuwa na boyfriend. Binti akamjibu hakuna boyfriend kabisa, yani hana mahusiano kwa sasa. Kiufupi, kwa upande wa daktari ilikuwa ni taarifa nzuri sana, alijikuta anapata tabasamu la kutosha usoni. Lakini kabla hajatongozwa na mambo hajawa mengi, binti akajikuta anamtaka mshikaji aende kapumzike. Maana yake ni kwamba hataki kuonekana mrahisi hata kidogo. Hivi ni kwa nini wanawake wanakuwaga hivi? Kwa bahati mbaya usiku wa leo mama akawa amepata ndoto mbaya kidogo, hivyo alikuwa anapiga kelele sana. Binti akaamka moja kwa moja na kufika chumbani kwake ili kujua hali yake inaendaje. Huku anamkuta mama akisema kwamba wanataka kumchukua mtoto wangu, wanamchukua mtoto wangu. Alilalamika sana unaambiwa. Siku inayofuata Nicole akaagiza mfanyakazi ili kumwangalia huyu mama wakati akiwa kazini. Anaporejea jioni anagundua kwamba hakuwa amekula, hivyo akaamua kula naye. Sasa huyu mama akawa anamuita mdoli wake mtoto wake. Binti akahisi pengine ameitwa yeye, lakini ukweli ilikuwa ni kwamba mama alikuwa anamuita mdoli wake. Binti akasema ameanza kumfanya uonee wivu mdoli, japo huyu mama anaamini mtoto wake na wala sio mdoli hata kidogo. Basi mida baadaye kidogo dokta akawa amefika na hapa akawa anamtaka bidada kama inawezekana waingie kwenye mahusiano. Binti akamjibu kwamba kiukweli yeye ni mtanashati. Mwamba akawa amejichukulia ujiko pale, lakini cha ajabu ni kwamba binti anamwambia kwa sasa haitowezekana kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ana kazi kubwa sana. Anataka kuhakikisha kwamba huyu mama anawapata ndugu zake kabisa, na baada ya hapo basi atakuwa huru kabisa kuingia kwenye mahusiano. Mwamba akasema kwamba yuko tayari kumsubiria kwa sababu ana thamani kubwa sana ya kuweza kusubiriwa. Atakuwa anamwangalia kwa mbali hivi, kisha mwishowe atampata. Sasa siku moja hivi huyu mama akaingia chumbani kwa Nicole, akawa anamuita lakini kimya. Mwishowe akaanza kuvalisha mdoli wake vitu vya Nicole. Kwa bahati mbaya sana, aliposogea karibu zaidi akaiona picha ya babake na Nicole. Alipoitazama kwa karibu zaidi akamgundua huyu mtu alikuwa ni mume wake. Basi akajikuta anaitupa picha ile kitandani huku akipiga kelele akisema anataka kumchukua mtoto wangu, huku akimuita mwanaume mbaya sana. Lakini mwishowe akajikuta amepumzika tu baada ya daktari kufika na kumfanyia matibabu. Baada ya muda daktari akawa anamdadisi, anataka ajue huyu mwanaume ni nani na ni kitu gani ambacho alishawahi kumfanyia. Mama akasema alikuwa ni mume wake, lakini hata hivyo hakumbuki kila kitu. Mwisho akamwambia kwamba alimchukua na kumpeleka mbali sana kutoka kwa mtoto wake ambaye alikuwa amekwisha kumzaa muda mfupi tu. Dokta akamuuliza kama anakumbuka kipindi ambacho kitendo hichi kiliweza kutokea kwake. Mama akamwambia kwamba ilikuwa ni mwaka mmoja tu uliopita, si unajua tena ni chizi, kwa hiyo hawezi kukumbuka kila kitu. Binti akasema baba yake alifariki miaka 5 iliyopita, yeye anasemaje ni mwaka huu uliopita, pengine si mtu ambaye anamzungumzia kwa sasa. Dokta akauliza swali la mwisho, ni mahali gani ambapo alikuwa anaishi na huyu mwanaume? Mama akasema walikuwa wanaishi huko Ibado. Binti anajua kabisa ile eneo walikuwa wanaishi hapo kabla. Mama akalianzisha pale akihisi kwamba huyu mwanaume atakuwa anaishi katika hii nyumba, akisema kama atakuwepo basi atamkimbia. Ikabidi Nicole apige simu kwa ndugu zake akitaka wamwambie ukweli kabisa, lakini kwa bahati mbaya sana alikosa majibu anayoyataka, wote walimficha. Lakini baadaye akapata wazo, walikuwa wanaishi na mfanyakazi ambaye alikuwa anaitwa Nana, pengine huyu pekee anaweza kuwapatia majibu ya maswali yao, japo alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, pengine naye akadanganya vile vile. Hata hivyo akapanga mpango wa kumwalika hapa nyumbani kwake, na kisha baada ya hapo amkutanishe na mama yake, ndipo atakapoona mwitikio wake. Pengine kutokana na njia hiyo akapata kujua ukweli kabisa unaomhusu yeye na mama yake. Siku zikupita nyingi, binti akamwalika Nana. Nana akafika mpaka nyumbani kwake, na hapa binti akawa amemkaribisha vizuri sana. Nana akahisi kwamba amealikwa kwa sababu binti anataka kuolewa. Binti akamwambia kwamba asihofu tu, kuna kitu muhimu ambacho amemwitia hapa. Baada ya muda binti akaanza kumdadisi, akamuuliza kama ni kweli mama yake alifariki baada ya yeye kuzaliwa, lakini Nana akakosa majibu kabisa. Kisha akamwambia kwamba baba yake alisema wasizungumzie kabisa hilo swala. Nicole akatumia ukarimu akimwambia kwamba baba yake amekufa muda mrefu sana, kwa hiyo asiendelee kuzificha siri. Sasa huku upande wa pili mama alikuwa anachezea mdoli wake, wakati Nana alipomuona alistuka na kukimbia. Hii ina maana gani sasa? Ina maana kwamba huyu ndiye mama yake na Nicole. Bado Nana anasema kwamba baba yake alisema wasiongelee kuhusu hili swala, lakini mwishowe anamwambia ukweli kwamba mama yake alipata ukichaa baada ya kuweza kumzaa yeye, na baba yake alikuwa ni mwanasiasa na alikuwa anaelekea katika uchaguzi mkuu, na kutokana na hilo akahisi kwamba atakosa kabisa nafasi, yaani alikuwa anaogopa kupoteza uchaguzi. Basi kutokana na hiyo hali, mzee akawaagiza walinzi wake wamchukue mama yake na kumpeleka mbali sana, na baada ya siku chache mzee akaoa mwanamke mwingine. Haya maneno yaliugusa sana moyo wa Nicole, akajikuta na bubujiko na machozi. Basi akajikuta analia sana, maana uchungu ulikuwa ni mwingi sana moyoni mwake. Mida ya baadaye akaingia chumbani kwa mama yake huku akitoka na machozi sana. Mama yake akawa anamuuliza nani amemfanya aweze kulia. Hakuwa anajua ni mtoto wake, hivyo akajikuta anamuonea huruma tu. Baadaye akamwona Nana, akajikuta amebadilika sana kiasi cha kwamba alijikuta anapata uchungu wa kutosha yani, huku akisema kwamba wakati akimpoteza mtoto wake alilia sana, alimuomba aweze kumsaidia, Lakini mwanamke huyu hakutaka kumsikiliza hata kidogo. Basi unaambiwa Nana akazidi kuomba msamaha, akimwomba msamehe kabisa kwa sababu asingeweza kushindana na bosi wake. Mama kusikia hivyo akaanguka chini na kisha akazimia. Hivyo taharuki kazuka tena. Daktari alipofika akamwambia kwamba usijali hata kidogo, kuna dawa ambazo amempatia, hivyo baada ya muda mfupi anaweza akakaa sawa. Wakiwa katikati ya mazungumzo, mara ghafla mama yake akatokea, na ukimtazama vizuri usoni anaonekana amebadilika na uchizi umeondoka kabisa. Basi mwana akamkumbatia mama yake tena kwa upendo mkubwa sana. Mida baadaye kidogo Nana akapiga magoti chini akiomba msamaha, lakini mama akasema kwamba ni kawaida, asingeweza kushindana na bosi wake. Hata hivyo miaka hiyo alikuwa na miaka 20 tu na bado alikuwa ni mdogo sana, asingeweza kunyanyua hata lipsi zake kuzungumza na kukaidi amri ya bosi wake. Siku nyingine tena kumekucha asubuhi na mapema, Ana ambaye ni rafiki wa Nicole anafika nyumbani kwa Nicole na moja kwa moja anamkuta mama amebadilika kabisa, yaani uchizi hakuna. Na kitu cha kushangaza ni mama yake na Nicole. Kumbe maskini ya Mungu, mama yake na Nicole alipewa taarifa kwamba Ana hakutaka kabisa Nicole aweze kumsaidia. Nicole akamwomba Ana aweze kumsamehe kwa sababu asingeweza kumficha siri mama yake, japo Ana alionekana kuumia sana. Pia mama akamwambia kwamba ni sawa kabisa, pengine alikuwa anamlinda tu rafiki yake, kwa hiyo hakuna shida. Lakini hata hivyo akamwacha na ushauri mkubwa akimwambia kwamba kuna wakati inabidi kusaidia vichaa, maana hata wao ni watu tu kama watu wengine. Binti akamwambia uko sahihi kabisa mama, nimeshajifunza somo, tafadhali nisamehe. Mama akamwambia kwamba hana kinyongo kabisa yani. Basi kutokea pale Nicole hakutaka kupoteza hata sekunde ya kukaa mbali na mama yake, na usiku mzima aliutumia na mama yake wakilia, wakifurahi, wakicheka, maana maisha hayana sehemu ya pili kama jinsi ambavyo ipo kwenye movie. Miaka 20 na zaidi alikuwa mbali sana na mama yake. Kwa nini sasa hivi asiwe na furaha? Maana hatima imemletea mama yake katika mikono yake. Pia daktari alikuwa karibu naye akivizia muda ufike waweze kuingia kwenye mahusiano. Hebu shuka chini kwenye comment section niambie ni kitu gani ambacho umejifunza hapo, na je, kwa upande wako Ana alikuwa sahihi kumlinda rafiki yake kwa staili ile ama ndo alikuwa anazingua tu? Na pia kama umependa story hii, tafadhali like na kushare kwa rafiki yako, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kupata story zetu pale tu ambapo tunakuwa tunaziachia. Ujumbe wa siku ni ule ule, tafadhali usikate tamaa pale ambapo umeishia mara ya mwisho. Endelea kufanya, muombe Mungu azidi kukuonyesha njia. Naamini kwamba ipo siku moja Mungu atakuonyesha njia, hata kama kuna ugumu kiasi gani. Mimi hapa naitwa Chris Mwana W, nakupenda sana hata kama kuna anayekupenda katika hii dunia. Tukutane siku nyingine. Bye.